Nadhani yupo chumbani kwake.
Hey, wenzetu, mbona wima wima? Safari ya wapi tena?
Tunaenda tu supermarket mama.
Kufanya nini?
Kufanya tu maemezi madogo madogo.
Nini?
Eh, mama, kununua tu vitu vyetu jamani.
Haya, kwa hiyo mtarudi saa ngapi?
Hatukawii mama. Yaani tunapomaliza tunarudi.
Haya.
Haya mama. Bye. Haya, nakupenda.
Haya. Ah. Binti. Hivi chakula tayari? Maana nasikia njaa.
Kipo tayari.
Haya, kaniletee.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Ah.
Karibu.
Halo Zamda.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri.
Asante.
Karibu Natasha.
Asante.
Natasha, mimi napandisha juu.
Okay, Daddy.
Something to ask me?
No. Sorry, Daddy. Ile document iliyokupa uko nayo hapo?
Document? Oh, okay. I'm very sorry. Nimeacha pale ofisini kwenye meza yangu.
Okay. Sawa, basi usijali. Nitaipitia kesho asubuhi.
Ya, utaipata kesho. Okay.
Natasha, nikuandalie chakula sasa hivi au?
Hapana, asante. Nisikie kuwa. Sorry, baba amesharudi?
Bado.
Okay, thank you.
Karibu. Asante.
Oh, karibu Reti.
Asante, mambo.
Poa.
Kwema.
Za umetoka?
Oisi mtoka.
Umetoka kazini au kwa shemeji?
Asa kazini usiku kweli Natasha.
Haya, wapi?
Anyways, mimi nilikuja mapema tu. Ila sikukukuta. Wewe na baba nafikiri mlikuwa bado mko kazini. Then nikaamua kutoka. Nikaenda kwa fundi, baadaye nikaenda kwangu. Sasa ndo nimekuja rasmi. Nataka nijue ripoti za kazini. Madam manager, unasemaje?
Basi kaa.
Okay. Madam manager. Tafanyaje tena? Ehe.
Kweli shoga yangu. Tumetoka hapa, nimepelekwa na baba mpaka ofisini. Kufika pale nakutana na staff. Si unajua ndo siku yangu ya kwanza. Hizo aibu naogopa natetemeka. Basi nikaitwa pale nikaanza speech. Shoga yangu. Nikaweza. Nimeanzisha kazi ya muda huo huo.
Wow.
So mimi ni manager.
Oh, congratulations. Igwe. Haya manager, sasa manager.
No. Usiniite manager tu. Niite madam manager Natasha.
Madam Manager Natasha. Haya meneja, sasa meneja. Kwa nikupe kitu.
Nini tena?
Najua sijasoma sana, yaani nimesoma kwa mbali. Ila na mimi nitafutie nafasi huko.
Ha,
Mwanzo nimechukua kufanya kazi za usafi lodge.
Sasa rafiki yangu nikuulize swali.
Go on.
Mimi nani yako?
BFF.
Basi limeisha. Maana mimi ni BFF wako, eh? Si ndio? Yaani wewe kazi unapata, lakini sasa rafiki yangu, kwa kuwa nimeanza leo kufanya kazi, subiri wale watu niwazoee, nijue na tabia gani, nijue na kuweka wapi. Sawa? Eh? Siwezi nikakuacha na kazi ushapata kama mimi ni manager, Madam Natasha. Limeisha.
Ila congratulations.
Thank you, baby.
You made it, girl. I'm so proud of you.
Thank you.
Basi sasa kitu kingine. Basi mimi leo nakuacha. Sitolala hapa.
Ah. Yaani Latifa ushaanza.
Ah, come on. Sikia nikwambie. Mimi nalala hapa kweli, lakini vitu vyangu havipo. Si unajua? Kwa niende nyumbani, nikakusanya virago vyangu, alafu nitie timu rasmi sasa. Kumkampani Madam Manager. Unasemaje?
Sawa, nitaiona hiyo kesho.
Give me that smile. And a hug. Ow! Okay, sweetheart.
Okay.
Good night.
Me too, baby. You too.
Okay. Bye.
Take care.
Hiya. You have a nice sleep, Madam Manager. See you.
Hello? Habari. Samahani, naongea na nani? Hivi wewe namba yangu umeipata wapi? Yaani naomba unisikilize vizuri. Nimekwambia hivi, sikuhitaji, sihitaji mazoea yako. Sikupendi. Kwa nini wewe sio mwelewa? Ehe, alafu kitu kingine, naomba ufute namba yangu. Sasa kwa nini unanisumbua sumbua? Wewe mtu akiongea mara moja huwezi kumsikia au? Nimeshakwambia sasa, ukija kunitafuta tena tutagombana. Wewe kaka vipi wewe? Hivi kaka mimi ananitafutia matatizo gani lakini?
Na Natasha, samani. Uko umesahau miwani yako.
Asante. Wewe, hivi wewe una matatizo gani wewe? Wakati honi inapigwa mara tatu wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa usikii vizuri au?
Samahani madam, nilikuwa chooni na kunya. Nilikuwa chooni na nani natoa uchafu ambao uchafu wa chakula ambacho nilikula jana.
Hebu acha ujinga wako huko. Hivi leo mna matatizo gani? Kila mtu ananikwaza. Hebu fungua geti huko.
Yaani mimi niache kukaa chooni kujisaidia kushusha vitu ambavyo nilikula jana usiku, eti nije kusikiliza honi na nikongea? Si bora angeniita Zengo, hapo ndo ningeelewa honi nitii honi, nitakuwa nina akili. Yaani mimi kuliko kuacha, kushusha vitu ambavyo, yaani niache kwenda chooni kwenye starehe kwa sababu eti sijui honi yanikongea. Si bora nikafukuzwa kazi. Ila kufukuzwa kazi napo itakuwa ni mtihani. Kufukuzwa kazi? Hapana.
Mapenzi kwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sana.
Hello, Jamira. Yanakomba ofisini kwangu mara moja.
Hello my boss, nimefika.
Okay. Naomba uende ukanichukulie ile document iliyokupa jana.
Ah, okay, sawa.
Hello. Yes, habari. Baby. Naongea na nani? Hivi wewe Hamza? Si nilikwambia sipendi kufuatiliwa wewe? Afu kwa nini sio mwelewa? Bwana wewe, mimi nilikwambia sikutaki. Nilishakwambia sikuhitaji na wala sikupendi. Alafu wewe mbona mtu akiongea mara moja sikumuelewa? Eh? Nimekwambia hivi sikupendi. Alafu mtu akisema uwe muelewa. Hamza, naomba unisikilize kwa makini. Hii inaongea ni mara ya mwisho. Sitaki unifuatilie. Nilikublock wewe. Okay, niende polisi eh? Sasa sikiliza. Yaani usije kuja ukanilaumu. Shenzi wewe.
Ah, boss, document hizi hapa.
Hebu shika. Nenda katoe kopi, nitakuelekeza kesho ndio inavyoendelea.
Japo nilisoma sana na niliswali sana huku nikiamini kwamba
Hivi kweli rafiki yangu Lameki, hivi umeshashindwa kweli kunifundisha kuendesha kagari?
Hamna ndugu yangu, sijali, nitakufundisha.
Kila siku unasema utanifundisha, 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 utanifundisha. Siku zinazidi kwenda. Utanifundisha lini? Mimi nafikiri wewe unaogopa kunifundisha kuendesha gari kwa sababu unahisi kwamba nitakuharibia ka kibarua kako. Mimi siwezi kukuharibia kibarua chako, nitalizika na kibarua kangu haka.
Usijali ndugu yangu, nitakufundisha. Ila si unajua sasa hivi bosi yuko busy sana. Hapo isitoshe tukitoka mimi na yeye tukienda uwanjani, unafikiri hapa getini atabaki nani? Au unataka kuharibu kibarua chako tena?
Lameki, yaani kuendesha kwa gari, kunifundisha kuendesha kwa gari mpaka sijui twende uwanjani. Kunifundisha kuendesha gari. Siku ya kwanza unachukua ka ufunguo unakachomeka. Kama unapeleka kushoto unapeleka, kama ni kulia unapeleka. Siku ya pili naangalia side mirror ya kushoto au ya kulia. Na siku ya tatu nakanyaga gia. Sinakuwa nimejua. Sasa ngoja nikwambie, ile siku ya nne sasa na kanyaga moto. Ya tano tunaenda kiwanjani sasa. Sijajua. Unaona sasa? Unanicheka. Unanicheka.
Hamna bana, sio kwa mara kucheka.
Mimi najua upendi kunifundisha gari, ndio unanicheka.
Hamna, mimi sikucheki ndugu yangu, ila nafurahi tu. Unajua ingekuwa rahisi hivyo, watu wote tungekuwa madereva.
Ni rahisi, hujaamua tu kutaka kunifundisha.
Sorry, bosi anapiga kidogo. Ngoja nimsikilize. Naam baba.
Ah. Ani, niko na Zengo hapa nje. Ah, nakuja. Sawa.
Wewe. Wewe kaka. Hivi wewe, hivi hizo nguo zako ufuage?
Shida yako nini?
Shida yangu mimi nataka uniambie. Kwa nini huaga ubadilishaji hizo nguo? Eh? Na hilo begi lako halikaagi ndani?
Ah. Nimeanza kuelewa sasa. Umeanza kuvutiwa na mimi?
Nani? Mimi Natasha. Eh? Kwa hiyo yani mimi nikavutiwa na chizi kama wewe?
Ndiyo. Sasa kwa nini unanifuatilia maisha yangu?
Hivi? Eh? Yaani mimi Natasha nikaende kumpenda mwanaume kama wewe chizi. Hivi una akili vizuri wewe?
Sasa kama unipendi, kwa nini unafuatilia maisha yangu? Hmm? Maana ulikuwa unapita kule lakini moyo wako hukuridhika, ukaamua urudi ili uje umuone Samboy wako.
Ah! Nini wewe? Handsome. Hmm? Yaani wewe ukisimamisha kwenye handsome wewe unatoka kwenye handsome wewe. Au hujatembea ukawaona wanaume ma handsome. Eh? Ukatokea kama mtu kama wewe chizi, wewe handsome wewe. Eh? Sura mbaya, mchafu, huna mvuto, eti handsome. Hivi uko sawa kweli wewe? Ah!
Sikia, mimi najua unanipenda. Lakini tu ndo vile unatafuta tu njia ya kuweza kuninasa. Niambie tu mapema.
Naomba unisikilize. Tena unisikie. Naomba usinitie nuksi. Sio unaelewa vizuri? Uchizi wako peleka huko, sio kwangu mimi.
Uko sawa?
Unaona umeniumiza.
Sasa
Wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo mbona mimi naumia hivi mguu.
Hivi wewe dada uko sawa kweli? Yaani umetoka pale umeacha umenitusi. Bado umepata tatizo, nimekuja kufuata ili nijue tatizo nini nikusaidie. Unanipiga kibao.
Ndio. Kwani nani alikuomba msaada wako hapa? Eh, nilikwambia unisaidie. Wewe chizi niondoka bana. Ah.
Kitu mingine unajiona mko sawa kumbe ni machizi.
Lione chizi hilo. Ah!
Ameivishako?
Ah, hamna, bosi ananiita mara moja. Basi nakuja ndugu yangu, sawa?
Ndugu yangu kuwa serious bana. Mimi nataka siku moja nikienda kule kijijini kwetu, mademu wale waliokuwa wananikataa wajue kwamba mimi ni noma.
Hamna shida kaka.
Mimi nakusubiri uje uendelee kunifundisha hapa kakozi ka kudrive.
Haya bwana kaka.
Mimi nataka kuendesha gari. Siku moja nikienda kijijini wale mademu waliokuwa wananikataa, nashusha kioo cha kushoto na cha kulia, wa kulia wanaona, wa kushoto wanaona, kuba pake, alafu napiga maoni kama yote. Naingia mjini. Ah, eti mjini, kijijini. Natisha lame kinana sinkua bana. Baadaye nifundishe chapu chapu. Ah.
Simamisha kwanza, simamisha. Justin.
Kila siku tunakutana barabarani, kuna shida?
Hapana. Sema tu sina makao kamili.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani mimi nalala popote. Kuona ndio maana kila siku najikuta niko barabarani.
Kwani hapa Dar hauna ndugu yoyote?
Hapana, nimekuja Dar tu kutafuta kazi na bado sijapata. Lakini pia hata pa kukaa bado sijapata.
Una simu?
Hapana.
Sasa nilikuwa na shida na wewe, alafu sasa hivi niko busy, kuna sehemu nataka niende haraka. Na kupataje?
Unaonaje kama nikija nyumbani kwenu jioni?
Sawa, subiria mara moja, usiondoke. Usikatae, nakuomba. Hii Utafanya kama nauli, utabolti.
Nini sasa? Sasa mimi nahitaji nauli kwani? Mimi nakuja tu kwa mguu.
Just nakuomba usikatae. Umenisaidia sana unajua. Tafadhali chukua. Nakuomba. Chukua. Itakusaidia kama nauli. Nimefurahi. Usiache kuja lakini.
Ah, sawa, siku njema.
Ah, bye.
Zari. Hivyo kaka, mbona anachukua muda wako mwingi sana?
Jamani, kwani ni dhambi kumsalimia mtu?
Naona uko naye makini sana. Yaani kwa nini yani?
Tuondoke.
Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limuomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.